Kuna very bad spirit. And the moment umesahau kuombea tu mtoto wako kidogo hivi, ile shield yenye Mungu alikuwa amemwekea inatoka. Juu the moment ume make it an habit to pray for your kids, kuna ile protection Mungu anawaekea, the shield yenye enemy haezi pata watoto wako, shield yenye like adui haezi fikia watoto wako, no matter what he does, kuna that shield imewa protect. But the moment mzazi umedelay kwa maombi, umemake it ati oh, unakaa tu hivi ndee, hapo ndo kuna kitu yenye inaendelea kwa mashule ambayo si mzuri. Kuna this spirit yenye inatembea kwa mashule ambayo si mzuri, and if wewe ni mzazi uko na mtoto wako shule, bwana, you should be prayerful and sana sana ombea mtoto wako, especially if mtoto wako ako university ama college, hizo mashule za juu juu kwenye mtoto amechanuka kabisa, you have to be prayerful. Kuna spirit ya kifo inatembea juu. Tukianza kusema ati oh, vijana wanaua wasichana, haita make sense because saa hii vijana wanamaliza wasichana, wasichana wanamaliza vijana kwa mashule. Kuna msichana anaitwa Brenda Apondi. Brenda Apondi, a student of 21 years. Brenda Apondi alipatikana kwa msitu Riat, sawa. Alipatikana kwa msitu mwili wake kama already unaoza. Brenda alifanya nini? Brenda trusted someone ambaye alikuwa boyfriend wake na ambaye wanasoma pamoja shule moja, college moja, walikuwa wanasoma pamoja. Brenda akaamini huyo jamaa juu alimwambia kuja nikusaidia kuandika barua. To my understanding ni kama Brenda alikuwa ana apply kazi somewhere. You know, sometimes someone can be in school and still trying to apply jobs zenye anaweza fanya. So jamaa akamwambia kuja nikusaidia kuapply nini, kuandika barua. Brenda Apondi akatrust huyu kijana, hakutaka kujua ati huyu ni ex boyfriend wangu, no. Akaenda. Wakati anaenda akienda kusaidiwa kuandika barua, what happened? Spirit of kifo ndo ilikuwa inamuita. Hii spirit ambayo inatembea kwa mashule saa hii. You can all agree with me that in Kenya saa hii tumepoteza watoto wengi sana kwa mashule. Wengine wanakufa like hakuna clear circumstances of what happened. Hakuna any clear circumstances of what happened. Unapata tu mtoto alienda shule is no more, she's no more. Hivyo tu. Brenda Apondi alipoenda kwa huyu kijana, huyu kijana alifanya nini? Akamgrape na akamtupa kwa msitu na akamfunganisha na hata akamwitia wanaume wengine wamsaidia kugrape na kubeba ile mwili wakatupe kwa msitu. Brenda akaweza kuandikia shemeji yake ama anti yake message. Unaona, akamwandikia message, kuna vijana wamenifanya hivi na hivi, wameniacha kwa msitu, kuja uniokoe. But sasa unaona nyumbani, ile shida inakuwa nyumbani, kama hapa huku Nairobi, mimi hapa kwa nyumba niko na wifi. Nairobi karibu kila mtu, kama uko Nairobi na hauna wifi kwa nyumba, you are missing a lot because wifi iko very cheap in Nairobi more than kununua data. Sawa. So karibu kila mtu in Nairobi ako online 24/7, but nyumbani mtu ni ile siku atanunua kadata. So by the time huyu shemeji ama huyu anti yake alifungua simu, alipata message but already Brenda alikuwa ashapoteza maisha yake. Kwanza kumtafuta kumtafuta kumtafuta, ndo akapatikana kwa msitu. Kijana alikiri, alikana kumuua, hakukana, alikubali, yes, nilifanya hivyo, na akashikwa. Kijana mwenyewe ukimwangalia ni mtu anakaa kufanya kitu kama kile? Hapana, si kijana mwenye hata anakaa kuumiza hata umbwa ama mosquito. No, ni kijana anakaa very innocent, mtiifu, yani hata yule mwenye tu ako very innocent to an extent of anashikwa, anaulizwa, "Did you do this?" Anasema, "Yes, I did." Like ana admit bila hata kubishana. Na Brenda akapoteza maisha yake na mwili yake ikachukuliwa, mwili ambayo inaozaoza ikapelekwa mochari. Na ndo nikauliza for how long tutaendelea kublame ati oh, wanaume sijui GBV sijui nini. Saa hii kitu itafanywa ni maombi. Mimi kama hata inawezekana hata maombi ifanywe nchi mzima because the country of Kenya nowadays imekuwa nchi ingine confusing sana. The people who should be leading us, kutuongoza, kutuonyesha that oh, tuombe tufanye nini, Tuombee nchi yetu, tufanye hivi nchi yetu ikuwe a better place. Are the same people wana exchange matusi kwa public. Tunangoja viongozi ambao tuliwachagua waweze kukuwa na mwelekezo mzuri, oh, tuombee nchi yetu, tufanye nini. Instead of kiongozi aende pale aseme tuombee nchi yetu, kiongozi anaenda pale kutukanana. Na hapo ndo unaona the spirit of kifo iko roaming everywhere kwa watoto. The Gen Zs, the future leaders of our country wanaandamwa sana na kifo. Na nimesema sana sana ni mashule. Hii mwezi peke yake ni wangapi wamekufa wa shule? Ni wengi, si mmoja. Wengi. Na si ati ni wasichana peke yake. Kuna hiyo story sijui ilikuwa ya Meru, msichana alidungadunga kijana akamumaliza. Ni kina nani? Ni ma student. Viongozi tu wanatusiana, tusiana, tusiana, tusiana. Ndio nikasema kama wewe ni mzazi, make it a, sijui nikwambie, yani wacha ikuwa a serious matter. Wewe kuombea yule mtoto wako ulimtuma kwa shule mahali akasome. Those kids wanaandamwa na very bad, very bad spirit. Umelea mtoto wako vizuri kwa kanisa, umemwonyesha neno la Mungu, umeiweka ndani yake, umeweka umungu ndani yake, utu ndani yake, umemulea kama mtoto, a very God fearing kid. Anafika shule anafanya kitu yenye you didn't expect your kid to do. You never expected like mtoto wako anaweza fanya kitu kama hiyo. Unasikia mtoto wako ameua. Wazazi wangapi unasikianga venye kwa news, huyo mtoto wangu alishikwa ameua, amefanya. Sijaiamini kama mtoto wangu anaweza fanya kitu kama hiyo, na hata saa hii siamini sijui nini. But ni shetani. Ni shetani. Na 2020, hii 2027 inakuja elections, naona zinaweza kuwa worse than zenye zilikuwa 2007. If Kenya tutaendelea kukaa tu de bila kuombea nchi yetu. If kazi itakuwa tu ni viongozi kukanyanga jukwaa, kuchukua microphone na kueneza matusi, nchi yetu itaelekea pabaya. Tena sana. Tena sana. Unaonanga hata kuku. The moment kuku iko na vifaranga, kuku ikilala kidogo hivi, mwewe inamebanga zile vifaranga zote. The moment kuku itajifanya imelala hivi. That is what happening in our country. Viongozi wamekaa kulala. They are now minding, they are now focused kwa zile vitu zenye hata sijui nini. Viongozi wengi wa kanisa ni kununuliwa. Kuna ile kusikia ati tuombee nchi, hakuna. Wazazi na wao mambo na sijui siasa, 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 wao sijui nini. Tuamuke wa Kenya. Our future inakuwa inaisha. The future of this country inakuwa ruined in a way yenye hata mtu hawezi imagine, because tutatoa leaders wapi? Anza kuhesabu kutoka ile nini ya finance bill. Youth wangapi walipoteza maisha yao? Kutokea hapo kwa mashule, na watu walikuwa ma student, kutokea hapo ingie tena kwa mashule, ni wangapi wamemalizana? Ni wangapi bado sasa wanaendelea kumalizana kwa mashule? Ukifuata sababu hata haieleweki. Imefika hata kwa maprimary, mtoto anaenda shule na arudi, ni hivyo ameenda shule ameenda. Brenda Apondi was that innocent girl trying to change life ya familia yake through masomo. Very innocent, hata hakuwa anajua kama mtu mwenye already wameachana anaweza mfanyia kitu kama hii. But ilimpata. Imagine. Tuombe watoto wetu wazazi, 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 wazazi. Wazazi tuombe watoto wetu. Tuombe watoto wetu. Kuna a very bad spirit inatembea kwa hizi mashule. Kuna a very bad spirit. And the moment umesahau kuombea tu mtoto wako kidogo hivi, ile shield yenye Mungu alikuwa amemwekea inatoka. Juu the moment ume make it an habit to pray for your kids, kuna ile protection Mungu anawawekea, the shield yenye enemy haezi pata watoto wako.
Shield yenye adui haezi fikia watoto wako. No matter what he does, kuna that shield imewa protect. But the moment mzazi umedelay kwa maombi, umemake it ati oh, unakaa tu hivi ndee, hapo ndo shetani anapata nafasi na ana attack. Na shetani ata attack hapo ndo akuaibishe, akuonyeshe ulikuwa umejifanya kuomba, lakini saa hii si umesahau, nimekapata, nitakuumiza venye ulikuwa unaniumiza na maombi yako. So kama ni mzazi, make it an habit to pray for your kids wakiwa mashuleni. Siku hizi ni kubaya, mara sijui mailuminati. Mmesikia hata siku hizi wanapewa pete, mtu anakuwa hata wazimu. Mara mailuminati, mara sijui nini. Pray for your kids. Let's pray for our kids wenye wako kwa mashule. Let's pray for them.